Tunaanzia jijini Dar es Salaam, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. DCI uchunguzi umebaini Hamza alikuwa ni gaidi. Uchunguzi uliofanywa na polisi umebaini kuwa Hamza Muhammad ambaye aliuawa Agosti 25 mwaka 2021 baada ya kuua watu wanne alikuwa gaidi wa kujitoa mhanga. Mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Camillus Wambura amesema Hamza alikuwa akiishi kisiri huku akijifunza mambo ya kigaidi kwa kuangalia mitandaoni inaonyesha matendo ya Al-Shabaab na makundi kama ISIS. Kwa mujibu wa DCI Wambura, kitendo cha Hamza kilikuwa ni kitendo cha ugaidi wa kujitoa mhanga. Pia amesema Hamza hakuwa na madini wala fedha katika mazingira yake. Alikanusha madai aliyoshambulia askari kwa sababu walimdhulumu madini. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Uchunguzi uliofanywa na polisi umebaini kuwa Hamza Muhammad ambaye aliuawa Agosti 25 mwaka 2021 baada ya kuua watu wanne alikuwa gaidi wa kujitoa mhanga. Na taarifa kutoka Handeni Tanga, polisi watuhumiwa kuwataka wanawake na kuwalazimisha kufanya nao ngono. Wananchi wilayani Handeni wamelalamikia kitendo cha baadhi ya askari polisi kuwataka wanawake kilazima. Askari hao wamedaiwa kuingia kwenye kambi za starehe na kuwashika wanawake maeneo ya siri wanaokataa kukamatwa, kuswekwa rumande na kupigwa mabuti. Mkuu wa wilaya Suleimani Mchende amethibitisha baadhi ya wanawake kupigwa na akisema hakubaliani na ukatili na uonevu wa kijinsia. Ni taarifa kutoka jijini Tanga. Wananchi wilayani Handeni wamelalamikia vitendo vya baadhi ya askari polisi kuwataka wanawake kilazima. Na taarifa kutoka jijini Dodoma, mbunge ashauri wafungwa waende na magodoro magerezani. Ili kuipunguzia serikali gharama ya kununua magodoro, mbunge wa viti maalum Songwe Neema Gerard ameshauri wafungwa waende na magodoro yao magerezani. Neema amesema magereza yana changamoto ya magodoro na ni kazi serikali kuhakikisha magodoro yanakuwepo. Amesema hayo bungeni katika kipindi cha maswali na majibu. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Ili kuipunguzia serikali gharama ya kununua magodoro, mbunge wa viti maalum Songwe Neema Gerard ameshauri wafungwa waende na magodoro magerezani. Naye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amezuia michango inayotozwa kwa wazazi wanafunzi wa shule za serikali mpaka atakapotoa kibali. Mkuu wa mkoa amefikia hatua hiyo baada ya wananchi mmoja kulalamika suala la mchango wa shilingi 300 kila siku ambapo mtoto asipopeleka anarudishwa nyumbani. Aidha, wamezuia watu kufanya biashara pembezoni mwa shule ili kuwawekezea watoto mazingira mazuri ya kusoma. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amezuia michango inayotozwa kwa wazazi na wanafunzi wa shule za serikali mpaka atapotoa kibali. Na serikali imeelekeza EWURA kusitisha bei mpya ya mafuta zilizopaswa kuanza kutumika Septemba 1 mwaka 2021 na zile ambazo zilikuwa zinatumika mwezi Agosti ziendelee. Kaimu mkurugenzi mkuu wa EWURA Godfrey Chimbulunje amesema serikali imeunda tume maalum kwa ajili ya kuangalia bei zinazopangwa na viashiria mbalimbali vinavyosababisha bei iendelee kupanda. Ameongeza bei za mafuta ya zamani zitaendelea kutumika mpaka pale timu maalum ambayo imeundwa na serikali kupitia na kutoa majibu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Serikali imeelekeza EWURA kusitisha bei mpya za mafuta zilizopaswa kuanza kutumika Septemba 1 mwaka 2021 na zile ambazo zilikuwa zinatumika mwezi wa Agosti ziendelee kutumika. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akizungumza na wananchi eneo la Tegeta mkoani Dar es Salaam amesema tozo ziendelee kuwepo na hataki kuficha hilo. Amesema tuliweka tozo kwenye mambo fedha, mitandao yamepigwa kelele sana, nimesikia, nimekataa wataalamu, tumepunguza asilimia 30 miezi iliyopita, tumeanza nayo tumekusanya kama bilioni 60 na zimepelekwa kujenga vituo 220 vya afya. Ameongeza Januari tuna wimbi kubwa la watoto wanataka kuingia sekondari, lakini pia kuna wapi walioingia darasa la kwanza, hakuna wa kujitengea, ni sisi. Fedha zitakazokusanywa Septemba, Oktoba zitaenda kujenga madarasa zaidi ya 500. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akizungumza na wananchi wa eneo la Tegeta mkoani Dar es Salaam amesema tozo ziendelee kuwepo na hataki kuficha hilo. Akiendelea kusema, amesema wahisani hawaleti misaada nchini, wanataka biashara ili kugawana faida, hivyo ni lazima tujichanganye wenyewe ili kufadhili miradi ya nchi hii.
Amesema hayo alipokuwa Tegeta akiwa katika safari ya kuelekea Bagamoyo kutengeneza filamu ya kuitangaza Tanzania. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema wahisani hawaleti misaada nchini, wanataka biashara ili kugawana faida, hivyo ni lazima tujichanganye wenyewe ili kufadhili miradi kwa nchini. Akiendelea kusema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania halazimishi watu kupata chanjo dhidi ya COVID-19, akieleza kila mtu ni mkubwa ana akili yake. Vituo vipo kujihisi, unataka kwenda nenda, ukiona bado hutaki ni wewe na maamuzi yako. Amesisitiza tusidanganyane, COVID-19 ipo na inachukua maisha ya watu wetu. Sikwambii tukichanja hatutopata corona, ukipata aina ya maumivu makubwa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema lazimishi watu kupata chanjo ya COVID-19, akieleza kila mtu ni mkubwa na akili zake. Vituo vipo, ukijihisi unataka kwenda nenda kachanje. Na taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini yakataa kupokea wakimbizi kutoka Afghanistan. Afrika ya Kusini imesema haiwezi kuchukua wakimbizi kutoka Afghanistan kwa sababu ina idadi kubwa ya wakimbizi kwa sasa ambapo wanahitaji hudumia. Idara ya uhamisho wa kimataifa imesema wakimbizi wanaweza kuhudumiwa vyema katika nchi za kwanza walizowasili ambapo wengi wapo Pakistan. Aidha, kwa nchi za Afrika hadi sasa ni nchi mbili ndizo zimekubali kupokea wakimbizi ambazo ni Uganda na Rwanda. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini imesema haiwezi kuchukua wakimbizi kutoka Afghanistan kwa sababu ina idadi kubwa ya wakimbizi kwa sasa ambao wanahitaji kuhudumiwa. Na taarifa kutoka nchini Botswana, waziri msaidizi asimamishwa kazi kwa kukiuka kanuni za corona. Rais wa Botswana amemsimamisha kazi kwa mwezi mmoja waziri msaidizi wa afya Some Sola Tuwenswe kwa kukiuka taratibu zilizowekwa kudhibiti maambukizi ya COVID-19. Serikali nchini humo ilipiga marufuku mikusanyiko yote kutokana na ongezeko la visa corona, miongoni mwa mikusanyiko michache iliyohusishwa na vikao vya bunge na misiba. Ni taarifa kutoka nchini Botswana. Rais wa Botswana amemsimamisha kazi kwa mwezi mmoja waziri msaidizi wa afya Sosete Olusoene kwa kukiuka taratibu walizoziweka ili kudhibiti maambukizi ya COVID-19. Na taarifa kutoka nchini Uganda, Waganda walioko Afghanistan wagoma kurudi nchini Uganda. Waziri wa mambo ya nje ya Uganda General Jepe Odongo amesema Waganda walioko Afghanistan wamegoma kurudi nchini Uganda. Jeni Odongo amesema kati ya Waganda walioko Afghanistan ni Waganda watatu tu walioko tayari kurudi na wameshaandaliwa utaratibu, huku wengine wakisema wako salama. Nchi kadhaa zimekuwa zikiwatoa raia wake baada ya Taliban kudhibiti nchini. Taarifa kutoka nchini Uganda, waziri wa mambo ya nje ya Uganda General Jeje Odongo amesema Waganda walioko Afghanistan wamegoma kurudi Uganda. Taarifa kutoka WHO inachunguza aina mpya ya kirusi cha corona kinachofahamika kama MUA B1 621 ambacho kwa mara ya kwanza kiligundulika Januari 2021 nchini Colombia. Kwa mujibu wa WHO, kirusi hicho kwa mabadiliko yanayoashiria kinaweza kuwa sugu kwa chanjo, lakini tafiti zaidi zinahitajika ili kuchunguza kirusi hicho. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Shirika la Afya Duniani WHO linachunguza aina mpya ya kirusi cha corona kinachofahamika kama MUAU B1621 ambacho kwa mara ya kwanza kiligundulika Januari 2021 huko nchini Colombia. Na katika michezo na burudani, timu ya Dar es Salaam Yanga Africa amalizana na Nugaz. Klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa imemshukuru Juma Katibu Nugaz kwa utumishi wake ndani ya klabu hiyo, ila hawataongeza mkataba naye. Juma K Nugaz maarufu Antonio Nugaz amefanya kazi Yanga kwa miaka miwili akiwa afisa mhamasishaji wa timu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa imemshukuru Juma Katibu Nugaz kwa utumishi wake ndani ya klabu hiyo, ila hawataongeza mkataba naye. Juma Katibu Nugaz maarufu kama Antonio Nugaz. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.